لبيك ثار الله، نحن مبرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، والصلاة والسلام على أشرف خير خلق الله محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة هرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naiusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani takwa au ucha Mungu au tabia njema ndivyo vitambulisho halisi vitamfanya mwanadamu awe ni mtu wa maana, awe ni mtu wa kutiliwa maanani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambapo tutakusanywa katika viwanja vya aina moja, siku ambapo tutasimama hakuna mwenye cheo zaidi ya mwenzake, wala hakuna mwenye rangi nzuri zaidi ya mwenzake, bali ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kwa hakika tumewaumba ni mataifa mbalimbali, tumewaumba mmetofautiana makabila, tumewaumba mmetofautiana rangi, lakini hakuna mwenye maana katika nyie isipokuwa yule anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawia au kitambulisho namba moja cha mwanadamu siku ya Kiyama ni ucha Mungu, ni kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo ndani ya miezi 12 aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya miezi hiyo 12 Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwa hakika idadi ya miezi ya Mwenyezi Mungu ipo miezi 12. Fi kitabillahi yauma khalaqa samawati wal ardha, kwenye kumbukumbu au maandishi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoumba mbingu na ardhi aliumba na hiyo miezi 12. Mungu akasema minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu mno. Dhalika dinul qayyim, huko au hiyo ndiyo dini imara na ndiyo dini madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu akajumuisha hiyo miezi minne na miezi iliyobakia akasema ya kwamba katika hiyo miezi msidhulumu nafsi zenu, msifanye nafsi zenu zikatoka kapa ndani ya hiyo miezi. Tunaishi katika mwezi wa pili ndani ya hiyo miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ni miezi mitukufu. Tuko katika mwezi wa Shaaban, baada ya kupita mwezi wa Rajab tumeingia ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao baada yake utakuja mwezi mwingine ambao ni mbora kuliko hii miezi mingine minne.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu ameumba dunia na vilivyomo, aliviumba kwa daraja, aliviumba kwa utofauti tofauti. Kila kitu kina sifa yake na kila kitu kiliumbwa kwa wakati wake. Na Mwenyezi Mungu anapiga mifano katika Qur'an, kila akitaka kuelezea jambo fulani Mwenyezi Mungu anapiga mfano ili tupate kukumbuka au kufahamu anachotaka kukusudia. Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu, aliumba mbingu na ardhi, ameumba kwa utaratibu. Ameumba mbingu na ardhi kwa utaratibu, na akaumba au akapangilia mbingu zikawa ni daraja fulani, saba samawatin, na vile vile ardhi hivyo hivyo. Baada ya kumaliza kuumba hivi vitu, akaanza kuumba viumbe vingine kwa utaratibu. Na Mwenyezi Mungu amepiga mfano mwingine, mwanadamu kabla hajaja katika ulimwengu alikuwa ni kitu ambacho hakijulikani wala hakifahamiki. Alikuwa ni kitu ambacho hakiwezi kutizamwa na mtu yoyote au chochote cha kawaida. Ametutoa katika alami dharra, ulimwengu wa kitu kisichoonekana. Baada ya kututoa kule, akatuweka katika matumbo ya mama zetu, alami rahami, ulimwengu katika tumbo la mama au kondo la mama la uzazi. Tukafanya maisha mpaka ikapita miezi 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya pale akatutoa, akatufanya ni watu, tukaishi au tunaishi katika ulimwengu. Baada ya kuishi maisha ya hapo, Mwenyezi Mungu atakuja kutuondoa, tutakuwa na alami nyingine, ulimwengu mwingine tofauti, ulimwengu wa alami albarzakh, ulimwengu wa kaburini. Na ulimwengu wa kaburini ndo chanzo au ndo checkpoint ya mwanzo ya mwanadamu kujitambua alikuwa anafanya nini kwenye huu ulimwengu wa duniani. Baada ya hapo tutaenda katika ulimwengu mwingine wa mwisho, ambapo kule ndo malipo na atapewa kile mtu alichokifanya katika ulimwengu wa sasa. Mwenyezi Mungu ametumia hikma na maarifa makubwa mno kutuadharisha na kutuambia ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, katika idadi ya miezi 12 aliyoiumba Mwenyezi Mungu kuna miezi 4 ambayo ina faida ndani mwake. Mungu hakuishia hapo, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi 4. Kudhulumu nafsi kwa mwanadamu kuko namna gani? Sio kumnyang'anya mtu au kumchukulia mtu mali yake kwa dhulma, la. Kuidhulumu nafsi yako ni kuandaa au kutengeneza mbinu yoyote ile ambayo inaweza kukutoa kwenye uwanja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujiondoa katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu ni moja ya nyenzo au silaha ambazo zitakufanya utoke kwenye twaa ya Mwenyezi Mungu na utasemekana umedhulumu nafsi yako. Ukiwa hauswali au inafika mwezi wa Ramadhani unatafuta visingizio vya kuzuia au kukutoa kwenye njia ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukaachana au ukakosa zile fadhila, unakuwa umeidhulumu nafsi yako. Ikiwa mmekaa wanne au zaidi ya hapo, mkamsema au mkamsengenya mtu mwingine au mkamuongelea pasina yeye kujua, inasemekana ya kwamba umeidhulumu nafsi yako. Chochote ambacho kina kushawishi kukutoa kwenye njia au manhaj ambayo Mtume Muhammad na maimamu wamefundisha, basi inasemekana umeidhulumu nafsi yako. Mwezi wa Shaabani umekuja, haujafunga hata siku moja, wala haujakaa au hujaamka usiku wowote ndani ya masiku ya mwezi wa Shaabani, inasemekana ya kwamba dhalamta nafsak, umeidhulumu nafsi yako. Haujafunga hata siku moja ndani ya mwezi wa Shaabani, inasemekana ya kwamba umeidhulumu nafsi yako. Haujachagua sura yoyote ukasema hii sura naisoma kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama iwe zawadi kwake, inasemekana ya kwamba umeidhulumu nafsi yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, na wala msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne, Ni wewe kutoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe umedharau ile mikakati ambayo Mwenyezi Mungu alikuwekea ili usemekane ya kwamba nafsi yako ni nzuri, nafsi yako ni twahiratun, nafsi yako ni safi. Kwa hivyo utawekwa katika gurupu au utajumuishwa na Mwenyezi Mungu ndani ya wale waliozidhulumu nafsi zao. Lakini maulama wetu hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na maimamu na wale waliokuwa na elimu ambao wanatumia dalili na vigezo ambavyo vimefunzwa na Qur'an na Mtume Muhammad, hawakukaa nyuma kuwaelekeza wanadamu, kwa sababu wanadamu tumeumbwa ya kwamba ni watu wenye kusahau, na ndio maana moja ya majina ya Qur'an inaitwa adh-dhikr, ukumbusho. Fadhakiri innama anta mudhakkir, kumbusha ewe Mtume Muhammad, kwa hakika wewe ni mkumbushaji tu. Sisi hapa tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ya kwamba hatufahamu dhambi au tulikuwa hatujui dhambi, la. Tunafahamu ya kwamba tukifanya kitu fulani tunapata dhambi. Tukiendea kitu fulani ambacho Mwenyezi Mungu na Mtume wamekataza tunapata dhambi, tunafahamu hilo. Lakini Mwenyezi Mungu ameleta Qur'an na mitume kwa makusudi ya kutukumbusha sisi. Mwanadamu siku zote ni mtu mwenye kusahau. Maulama wetu wakapangilia moja mpaka idadi nyingi mno, hatuwezi kuzitaja zote, ambazo zinaweza kumfikisha mwanadamu katika daraja ya mbali mno ya kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakazipa kichwa cha habari kikiitwa al-usulu ila Allah, kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunafahamu ya kwamba hauwezi kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama utakuwa nje ya maagizo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe na kuwa nje ya maagizo ya Ahlul Bait wakiongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na Imam Jafar Sadiq amesema ya kwamba sio katika sisi yule ambaye hahesabu nafsi yake kila siku, sio katika Ahlul Bait, hayupo katika safina letu yule ambaye hahesabu au hakai chini kuihesabu nafsi yake kila siku. Maulama wetu akasema ya kwamba njia ya mwanzo kabisa ya wewe mwanadamu kuanza kumfikia Mwenyezi Mungu au kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu katika Hadithul Qudsi anasema ya kwamba kumwambia mwanadamu, yabna Adama, ewe mwana wa Adamu, anasema man taqarraba ilaiha shibran taqarrabtu ilaihi ba'an, yoyote atakayeanza kunisogelea mimi kwa urefu wa kiganja, anapiga mfano, Mwenyezi Mungu anasema taqarrabtu ilaihi dhiraa, mimi nitamsogelea huyo mtu anayenisogelea mimi kwa urefu wa kutoka kwenye kiganja mpaka kwenye kiungio cha mkono. Inamaanisha ya kwamba wewe leo hii ukawa na 1000, akaja mtu ukampa sadaka 500, Mwenyezi Mungu akuandikia umetoa 500, la, anakuhesabia mara 10 ya kile ulichokitoa. Ndio kwenye Qur'ani anasema man jaa bil hasanatin falahu ashrun amthaluha, yule atakayekuja na wema mmoja Mwenyezi Mungu atampa 10 zaidi ya hapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo mwenyeji ambaye mgeni wake kabla hajagonga mlango yeye ameshafungua mlango. Ukiwaza kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anainuka, anaanza kujiandaa kukukaribisha. Ukiwa umefanya dhambi moja, kule kuwaza kwako kufanya istighfar, yule malaika ambaye anafuta madhambi ameshashika kalamu, au maulama wengine wanasema ya kwamba anakuwa ameshafuta ile kalamu. Ni tofauti na ukitaka kufanya ovu, wale malaika wako wawili wanaambizana, au yule anaandika maovu anamwambia la, huenda fulani asifanye hilo jambo, kwa hivyo kuwa mpole na acha kushika kalamu yako. Lakini ni tofauti na kwenye mambo mema. Kwenye mambo mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa zaidi. Kwa hivyo ukisema leo naanza kuamka salatul lail, Mwenyezi Mungu anakuwa ameshakufungulia faili lipya, amekuandalia kitabu chako kipya kikubwa, kwa sababu ana matarajio na wewe hauwezi kurudi nyuma. Anaanza kuandika mema. Na ukianza kumwambia Mwenyezi Mungu, sijawahi kuhitimisha Qur'ani katika siku zangu za kawaida, Lakini hiyo isiwe ni Ramadhani au iwe ni Ramadhani, mimi nitakuwa na msahafu wangu, iwe ni safarini au sehemu yoyote ile, nitakuwa nahitimisha Qur'an. Mwenyezi Mungu anakuandalia faili lako la kukuandikia, fulani atakuwa anahitimisha Qur'ani kila siku au ndani ya kila mwezi. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya mwanadamu angalau ya kuanza kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulama wetu wanasema alfiraru ila Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uanze kwanza kumkimbilia Mwenyezi Mungu, lazima ujiandae kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Said Al-Musa Wilari katika kitabu chake kizuri Uchunguzi na Matatizo ya Kinafsi anasema ya kwamba yule mtu ambaye anajiona yeye ni muovu mno, anajiona kila akitaka kufanya ibadati au mambo mema hawezi kufanya mambo mazuri, anasema ya kwamba mwanadamu wa sampuli hiyo anunue makaratasi mengi kama yaliyopo katika stationaries nyingi. Ukishachukua yale makaratasi mengi, ingia kwenye chumba ambacho kiko kimya, hamna usumbufu wowote. Ikisha weka yale makaratasi mbele yako, alafu chukua kalamu ambayo inaandika vizuri sana. Unaanza kuchukua karatasi moja baada ya nyingine. Kila karatasi unaandika kile ambacho unahisi katika nafsi yako. Nataka kuwa mwema, nataka kutoa sadaka sana, nataka kuwa mtu wa zaka, nataka kuacha kusengenya watu, nataka kuacha kuwapita watu kimya pasina salamu. Kila karatasi unaipa jina ambalo linatoka kwenye hisia muda huo. Anasema ukishamaliza kuandika makaratasi yako yote yale meupe, unayarudisha kama yalivyo. Ikisha unaanza kutoa moja baada ya lingine. Anasema ya kwamba ukiona umeandika mara nyingi alkidhib, uongo, basi ujue maisha yako yote ya mpaka ulipofikia hapo ulikuwa ni mtu wa kutengeneza uongo au ulikuwa unasema uongo. Lazima kila mtu akae au achague siku ya kujitafakari. Haiwezekani mfuasi wa Ahlul Bait, haiwezekani mtu ambaye anabeba kitambulisho cha kwamba yeye ni Muislamu au mfuasi wa Ahlul Bait alayhi musalam akawa hajitathmini nafsi yake kila siku. Mbona kila baada ya miezi mitatu unaenda kwa daktari ambaye anakupima nafsi yako, afwan, anakupima mwili wako au afya yako ambayo inahusiana na mambo ya nje? Mbona kila baada ya miezi mitatu unaenda kumuona daktari kwa wale wa mama akutizame mfumo wa uzazi wako? Ni kwa nini kila baada ya miaka miwili au mitano unaenda kuchukua vidonge fulani unatumia kwa ajili ya afya yako? Mbona umejisahau ule mjengo wako wa ndani wa asili? Hospitali maduniani zimekuwa ni nyingi mno za kwenda kuchukua ushauri nasaha wa namna ya kutengeneza mali na kulinda zile mali ulizonazo, lakini hakuna mustashfa au hakuna hospitali ambayo imeandika kwamba hapa nualiju nufus, hapa tunaponya au tunatoa ushauri kuhusu mambo ya nafsi. Lakini sisi tunatoka kifua mbele Waislamu tunasema ya kwamba hospitali yetu kubwa ni Qur'anul Karim, hospitali yetu kubwa ni maneno ya Mtume Muhammad na maasumina alaihim afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kuna dua za kila siku za mafunzo ya Ahlul Bait, dua ya siku ya Jumamosi mpaka Jumapili. Haitoshi, Sayyidina Ali bin Abi Talib akamkalisha chini Kumail bin Ziyad akamwambia, ikifika mwisho wa wiki, usiku wa Ijumaa, kaa chini na usome dua maarufu naisoma kila Alhamis, dua Kumail bin Ziyad. Ndani ya dua Kumail kuna kila maneno ambayo unayajua ya mfumo wa mwanadamu. Ya manismuhu dawa wa dhikruhu shifa, ewe ambaye jina lako tu linatosha kuwa dawa. Wa dhikruhu shifa. Kuna riwaya nyingi za Mtume Muhammad anatoa maelekezo ya mwanadamu afanye nini kila siku roho yake itoharike. Kuna sindano na madawa na dozi za kila sampuli kwenye maneno ya Mtume Muhammad za kumfanya mwanadamu aonekane ni wa maana. Lakini tunakimbia au tunakimbizana kujitibu miili yetu ya nje, tunasahau roho zetu za ndani ambazo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, Siku ambayo hapata faa mali wala watoto isipokuwa yule atakayekuja na moyo ambaye umesalimika na uchafu wa kila sampuli. Kwa hivyo muhimu ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alfiraru ila Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, fafirru ila Allahi inni lakum nadhirun mubin, mkimbilieni Mwenyezi Mungu, njooni kwangu, kwa hakika mimi ni muonyaji ambaye niko wazi. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayajajificha. Hayapo maelekezo ya Mwenyezi Mungu mfano wa maelekezo ya mganga. Anakuambia niletee kuku fulani au mnyama fulani, tunamfanyia nini? Anakuambia usihoji. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia hivi, ukisema la haula wala quwwata illa billah utapata thawabu hizi na malipo yako ni pepo ya sampuli hii. Mwenyezi Mungu anakuwekea picha ya kile utakachokipata. Mwenyezi Mungu ni nadhirun mubin. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf khairi khalqillahi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Njia ya pili, kwa kumalizia haraka haraka, maulama wetu anasema ya kwamba ij'al amraka kullaha lillahi subhanahu wa ta'ala fasallimu tusallam. Mambo yako yote unayoyapangilia kila siku, kila mkakati wako unaoweka au unaowaza kabla ya kuufanya, fanya uwe ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafundishwa, tunaambiwa ya kwamba hata ukiwa umetoka ndani ya nyumba yako asubuhi na unarudi ni nyumba yako, ukifungua nyumba yako unasema bismillahir rahmanir rahim, ni mustahab, ni mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo lako ufunguo wake uwe ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkiwa wazima wazima. Na njia ya tatu Mwenyezi Mungu anasema al-i'tisamu billahi aqidatan wa amalin wa dua. Lazima uwe mu'tasimun, umejishikamana au umejishikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiakida na katika dua. Na tunasoma na faida nyingi za kusoma sira za maimamu au mitume ni ili kuchukua funzo kwao. Na miongoni mwa mafunzo makubwa katika Qur'ani au manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmojawapo ni Nabiullahi Musa. Musa aliishi katika maisha ya tabu katika da'wa yake. Alikutana na mtu ambaye amekuwa na jur'a au uthubutu wa kusema ya kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mwenyezi Mungu wenu mkubwa. Maisha ya mwisho ya dawa ya Mwenyezi Mungu ya Nabiullahi Musa alayhi salam, kisa maarufu tunakifahamu. Amefika kwenye ukingo wa bahari pana yenye kina kirefu akiwa na wafuasi wake wachache, lakini nyuma alikuwa anafuatwa na wafuasi wa Firauni alayhi laana. Walipofika katika ukingo wa bahari wameshindwa waendelee vipi? Wale wafuasi wa Musa wakamfuata kwa kuambia, inna lamudrakun, ewe Musa, sisi sasa tunashikwa na watu wa Firauni, tunakutwa na watu wa Firauni, pasina kupepesa jicho au kuwa na shaka yoyote. Nabiullahi Musa akawaambia, na ni aya ya Mwenyezi Mungu, akawaambia ya kwamba inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi na Mwenyezi Mungu wangu ataniongoza hapa. Baada ya kutoa maneno yale, akaja Jibrail alayhi salam akawaambia, idhrib biasaka albahara, ewe Musa, chukua fimbo yako na upige bahari. Bahari pale pale ikafanya nini? Ikafunguka. Nabiullahi Musa akapita na watu wake. Firauni alayhi laana akaja kumfata Musa. Alipofika katikati ya bahari, bahari ikafunga. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amantu bi rabbi Musa wa Harun, sasa hivi nimemwamini Mungu wa Musa na Harun. Mwenyezi Mungu akamwambia, alana, sasa hivi ndo unaamini na ulikufuru maisha yako yote.
Kwa hivyo sisi pia tuna matatizo wanadamu. Tunatubu pale tukiona tumeshindwa nguvu. Tunarudi nyuma tukiona tumeshindwa nguvu na mtu, sio kwa sababu nafsi zetu zimekataa. Tuna matatizo ya kwamba tunaweka akiba ya kufanya dhambi japo ile dhambi haijafika. Sasa hivi mtu akitokea hapo akikwambia wewe unaweza kuiba milioni 10 mahala, unamwambia la, haram. Asariku wasariqa faqtau aydiyahuma, mwizi wa kike na mwizi wa kiume wakatwe mikono yao, siwezi kuiba. Lakini hapo hapo ukimwambia ya kwamba je, ukiziona zimekaa hovyo hovyo utachukua? Akamwambia anachukua. Hapo umeweka akiba ya dhambi. Sasa hivi unaambiwa wewe unaweza kuzini, unamwambia a'udhu billahi minaz zina, siwezi kufanya zina. Wala taqrabu zina innaha kanat fahishatan wasaa sabila, siwezi kuzini. Alafu hapo hapo ukimuuliza, hakitokea mwanamke amekufuata anataka hilo swala, utakubali? Unamwambia anafanya. Kwa hivyo hapo umeweka akiba ya dhambi, yaani una ATM yako maalum ya kwenda kuchukua madhambi pasina wewe kufahamu. Sasa kwa nini uweke akiba ya kufanya madhambi alafu uziweke ATM ya kukutolea mambo ya khair, ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa maelekezo mengi na Ahlul Bait. Mtume Muhammad anasema, na hadithi tunaikariri mara nyingi, man qala la ilaha illa Allah, yoyote atakayechukua tasbih, hata hauna tasbih ukatembea njiani ukasema la ilaha illa Allah au la haula wala quwwata illa billah, Mtume anasema bunia lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu ni nadhirun mubin, ni mtu ambaye anabainisha. Tofauti na mtu mwingine anaweza kukuahidi, anakuambia ukinijibu swala fulani nitakupa kitu fulani, hawezi kukuwekea wazi. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia ukifanya kitu fulani utakuwa na jannatu firdaus, ukifanya kitu fulani utakuwa karibu na Mtume Muhammad siku ya Kiyama sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku hizi tumetoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuhofia kupata riziki au kukosa kitu fulani. Mtu anaweza kuacha swala au asiswali kwa wakati kwa sababu ana kitu fulani ambacho kinampa maslahi. Ni makosa. Mmoja wa maulama wetu wa mambo ya ilmu nafs, Ayatullah Bahjat, Mwenyezi Mungu afanye kaburi lake ni raudhatu min riyadhil janna, anasema ya kwamba ukimuona mtu anafanya biashara fulani yoyote ile, alafu kwenye dirisha lake pamejaa wateja wengi mno wananunua bidhaa, alafu akasikia hayya ala khairil amal, akawafungia wale wateja wake dirisha, akawaambia imefika muda wa swala. Anasema muangalie huyo mtu yuko katika hadharati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mtu yoyote ambaye anapuuzia maslahi ya kidunia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mwenzako katika toa ya Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye anapuuzia maslahi ya kidunia na kwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema katika sharti letu la mwanzo la kumfikia Mwenyezi Mungu, fafirru ila Allahi, mfikieni au mkimbilieni Mwenyezi Mungu, akaacha yale mambo, huyo mtu yupo katika uwanja au bustani au anashirikiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Mwanadamu inatakikana uwe na fimbo yako ya kuiegemea ambayo sio mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwe na fimbo ambayo unaiegemea katika kila jambo lako. Chochote kile ambacho unakifanya lazima uwe unaegemeo. Lazima umtarajie Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Kisa maarufu kinasomwa katika kila sehemu. Nabiullahi Suleiman alikuwa anazungumza na chochote ambacho ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile siku ambayo ametoka anaenda kuomba mvua, ukame umezidi. Alipofika katika moja ya bonde, na Mwenyezi Mungu ametaja katika Suratun Naml, akamkuta sisimizi au mdudu chungu yuko tofauti na wale wengine, amebeba punje moja ya ngano. Akamuuliza yule sisimizi, kam taakulina fi sana, Wewe unakula kiwango gani ndani ya mwaka mzima? Yule mdudu chungu akamjibu ya kwamba thalathu habati min alqamhi, mimi nakula punje tatu za ngano. Suleimani akawaambia, nitakuchukua nikakuhifadhi ili nikusadikishe maneno yako. Nabiullahi Suleimani akamchukua sisimizi na punje tatu za ngano, ikisha akamweka katika chupa. Famarrat sana, ukapita mwaka mzima. Suleimani alayhi salamu akaenda kuangalia ile chupa alipohifadhi, akakuta akalati habba wa nisfu, amekula punje moja na nusu. Akamwambia kadhabt, umenidanganya. Akamwambia la. Akamwambia ehe, nipe kisa cha kuacha nusu na ukala nusu. Akamwambia ya kwamba mimi nilipokuwa huru katika maisha yangu ya kila siku nilikuwa najua kwanza kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kunisahau katika riziki zangu. Ndio maana nilikuwa nakula punje tatu kwa mwaka mzima. Lakini wewe ni mwanadamu na ni nabii wa Mungu, umeniweka katika chupa, umenihifadhi, siwezi kujua nitatoka lini hapa. Kwa hivyo nimekula nusu na kuacha nusu ya siku zinazokuja. Haitakikani mwanadamu yoyote awe na wasiwasi kuhusu riziki yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitakikani mfuasi yoyote wa Ahlul Bait akawa na wahka na vitu vya nje, alafu akasikia hayya ala khairi la amal, akaja kuswali furada akaondoka zake, akaacha watu wanaswali jamaa. Si vizuri na si sawa. Na baadhi ya maulama wetu wanasema ya kwamba kila siku tunarudia swala ya jamaa inaswaliwa, umekaa kwenye kibambaza kwenye kona unaswali furada mwenyewe alafu unaondoka. Kuna wengine wanasema ya kwamba swala yako inakuwa fi mahali ishkal, swala yako inakuwa ina matatizo fulani hivi. Kwa hivyo tujitahidi sana kulinda wakati wa swala. Tujitahidi sana katika hii miezi minne ambayo Mwenyezi Mungu amesema minha arba'atun hurum, tuitumie kwa nguvu, tuitumie kwa kasi ya kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.